Baada ya mwanadada Hamisa MOBETTO kuonekana kule Dubai akiendelea kula raha za namna yote ile, watu walikuwa wanasubiri kusikia reaction ya Fred Vunjabei itakuwa ni reaction ya namna gani, ikiwa ni siku chache zimepita tu tangu msemaji wa maisha ya watu Mwijaku apate nafasi ya kuweza kuzungumza kupitia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram kuhusiana na ule moyo wa dhati wa upendo wa Fred Vunjabei kwenda kwa Hamisa MOBETTO. Na Mwijaku alienda mbali zaidi hadi kusema anatarajia kuweza kushuhudia wawili hao wakifunga ndoa. Lakini siku chache baadaye Hamisa anaonekana akila raha, akila maisha na mshikaji wetu akuita Rick Ross, Rich Forever kutokea kipande cha Dubai, kama ambavyo trending stories zilikuwa zikiendelea kuchukua hashtag kubwa zaidi kupitia katika mitandao mbalimbali ya kijamii. So trending imekuwa ni ndefu sana mshikaji wangu. This time around bana, alichokifanya Fred Vunjabei baada ya stories kubwa zaidi ya Hamisa MOBETTO kuonekana akiendelea kufurahia maisha yake kipande cha Dubai, Fred Vunjabei bana, baada ya kumshuhudia mrembo Hamisa akionekana akiendelea kuenjoy maisha mazuri na rapper kutokea nchini Marekani Rick Ross ama Rich Forever huko Dubai. Za mjini trending story hivi sasa ni mfanyabiashara maarufu Fred Vunjabei. Yeye ameamua kujipongeza mwenyewe kupitia katika taarifa ambazo zimesambaa kwenye mitandao ya kijamii zinaonesha Fred Vunjabei ameamua kujibu mapigo kwa kushusha Range Rover mpya mbili baada ya kumshuhudia mwanadada Hamisa MOBETTO akiendelea kufurahia maisha yake na Rich Forever kipande cha Dubai. Kama ambavyo stories zimekuwa ni kubwa, this time around Fred ameamua kuweza kuonesha hiyo love ya kutosha, na inawezekana ikawa ni stories nyingine ambayo inapaswa kuweza kuzungumziwa. By the way, huyu ni mfanyabiashara ambaye ana wafuasi zaidi ya 811,000 kupitia katika mtandao wake wa kijamii na ni miongoni mwa wafanyabiashara ambao wanawa-inspire kama sio kuwavutia watu wengi zaidi katika siku za hivi karibuni kupitia mitandao mbalimbali ya kijamii. So trending tab na trending stories zimekuwa ni kubwa kweli kweli yani. Na sasa hivi bwana Fred ameamua afanye hivyo ni kama kuweza kuziba ngebe hivi. Yeye hataki kuenjoy kwenye maisha, kuonesha watu wanaenjoy, badala yake wanaonesha watu level ya mafanikio makubwa zaidi ambayo inawezekana ameyafikia kwenye kiwanda cha biashara na maisha yake binafsi, kama ambavyo amepata nafasi ya kuweza kushare kuonesha Range Rover, gari aina Range Rover mbili ambazo zinaonekana kuzungumziwa kwamba amezishusha mwamba baada ya kumshuhudia Hamisa MOBETTO akiwa anakula raha na Rich Forever Rick Ross kutokea kipande cha Dubai. So mwamba ameamua aweze kujipongeza mwenyewe katika maisha yake baada ya kuonekana katika eneo hilo. So hicho ndicho ambacho amekifanya Fred Vunjabei kupitia katika mtandao wake wa kijamii wa Instagram. Una maoni gani kuhusiana na sehemu ya maendeleo baada ya kushusha gari mbili za kifahari na wakati huo Hamisa MOBETTO akiendelea kula raha zake pale kipande cha Dubai? Drop comment yako hapo chini na usisahau kusubscribe, kucomment, kulike pamoja na kushare. Mimi naitwa Mpapuki.